Sisi sote kama viongozi, lakini pia na wanachama wetu, tunatakiwa tuijue hii miradi vizuri, kuanzia kwenye vitongoji vyetu, kwenye vijiji, kwenye kata na wilaya kwa ujumla, ili tunaponyanyuka huko twende tukaelezee mazuri ambayo yanafanywa na mheshimiwa diwani kwenye kata husika, tukaelezee mazuri kwa mheshimiwa mbunge kwenye jimbo letu, lakini twende tukaelezee yale ambayo yanafanywa kwa nchi nzima na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Namna pekee ya kukilinda chama chetu ni kwenda kuelezea haya mazuri ambayo mimi nimeelezea kwa kifupi. Namna ya kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola, namna ambavyo sisi twende tukaaminike kwa wananchi, twende tukaelezea haya mazuri. Tutakuwa sisi ni watu wa ajabu kama haya yanafanyika afu sisi hatuyasemi. Na ndugu Mneki, kama unavyojua, Mheshimiwa Rais kwa busara zake ameweza kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Wenzetu wale hawana ajenda sasa hivi kwa sababu sisi kila kitu tumekifanya. Yale walikuwa wanayapigia kelele sisi tumeyafanya. Sisi tusisubiri wao waseme ndio tujibu. Kazi yetu sisi ni kueleza mazuri ili wao wakose cha kusema. CCM oye! Twende tukaseme haya. Tusende tusikae tukasema tukajibu mapigo. Sisi si watu wa kujibu mapigo. Sisi ni watu wa kuelezea mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, mazuri ambayo yanafanywa na mbunge, mazuri yanayofanywa na waheshimiwa madiwani.